Leo na tunapoenda kufungafunga jamvi la mjadala ambao tumekuwa tukijadili katika wiki hii kumwelewa Roho Mtakatifu. Bila shaka hatujaweza kuyasema yote, lakini nashukuru kwa umbali ambao tumefika, kwa sababu wanasema kidogo kidogo hujaza kibaba. Kwa hivyo tunapozidi kuchambua polepole tutafika kuelewa hata na zaidi, na zaidi ya yote tukaweza kuruhusu yule Roho Mtakatifu akazidi kuwa juu yetu. Na kwa hivyo jana tulikuwa na mada ambayo ilikuwa inajadili kuhusu ushawishi wa Roho Mtakatifu, na tuliangalia vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza nikakutajia kuhusu Roho Mtakatifu alivyokuwa katika hali ya ushawishi wa uumbaji, na tukaona kwamba kuna mambo mazuri sana ambayo ukimwachilia Roho Mtakatifu vile vile anaweza kuwa katika hali ya kukuumbia maisha yaliyo bora. Na vile vile pia tukaangalia kuhusu Roho Mtakatifu jinsi anavyoshawishi watu katika njia ya utakatifu, na tukaangalia vipengele kadhaa wa kadhaa, na tukazidi kusonga hivyo. Na hatua hiyo nyingine pia tukaona kwamba Roho Mtakatifu huwapa watu hekima na ufahamu, ili kwamba unaposoma Biblia isiwe kwamba ni kitabu kimefungwa, na vile vile pia isiwe ni vile watu wanasema ni msitu utapotelea kule ndani. La hasha, mbali neno ni kitabu ambacho kinaleta maisha yenye faida ikiwa utakisoma, ikiwa utakielewa, na vile vile ukaweza kukifanyisha kazi. Na kwa hivyo tunajadili kuhusiana na Roho Mtakatifu na jinsi tunaweza kufanya kazi pamoja na yeye. Kwa hivyo tutaendelea mahali ambapo tulipokomea jana, na kwa hivyo kuwa tayari, makinika, na ili tukazidi kuendelea na ukurasa huo mwingine, na tukaweza kuomba. Baba yangu uishie juu mbinguni, nanyenyekea chini ya miguuni mwako, ni kwa sababu wewe ndiye mwenye uweza. Upumzi ya uhai iliyo katika viumbe vyote ni kwa ajili ya uwezo wako. Unabariki, unalaani, unainua, unapanua. Baba mwenye rehema, tunaomba tusianguke katika hali ya hasira yako, mbali ninaomba mfalme wa ajabu, neema yako ikazidi kuwa nyingi. Tunapoendelea kuchambua neno hili, wewe uliona ni vyema uachilie Roho wako, sehemu yako ikawa part of us. Tunakuomba tukazidi kuendelea kuelewa, tukazidi kuendelea kutenda kazi pamoja na msaidizi ambaye umetupatia. Tunakusifu, tunakuabudu. Watazamaji wangu mfalme, ninazidi kuwaombea neema, na ndiposa mmoja yeyote anayetusikiliza, yeyote anayetazama kwa wakati wote ule, Baba, dua na maombezi haya ikazidi kutenda kazi katikati yao, kwa wale wote wanaoamini pamoja nami, na kupa usifa na kupa heshima, tukiombea hata kituo hiki kazidi kupanuka, wafadhili wakawa wengi, vipindi vikawa vingi, na watenda kazi wakawa ni wengi. Yote haya tuwaweka mezani mwako Baba, kupitia jina takatifu teule mno la mwanao wa pekee Masihi Yeshua ambaye uliyetupatia. Na kwa hivyo basi tutaendelea mahali ambapo tulipokomea, na tukaona kwamba katika hali hiyo ya kutoa hekima tulisoma Yohana 16 mstari wa 3 kwamba Roho atakapokuja atawaelekeza. Na vile vile pia tulikuwa na kipengele cha 4 ambacho tulitoa hoja ya kwamba Roho Mtakatifu hutoa nguvu na ujasiri, na tukaangalia mfano wa ambapo Petero alivyokuwa na pale alipojazwa na Roho Mtakatifu ni mambo gani yaliyotendeka ndani yake. Na jambo la 5 tulilitaja, tukasoma Warumi 8 mstari wa 26 ambayo inasema kwamba Roho Mtakatifu huimarisha maombi na ibada. Tukasema kwamba wakati ambapo watu wako kwenye ibada na hamna Roho Mtakatifu, ibada inakuwa imekauka. Na kwa hivyo vile vile Roho tunafanya kazi ya udini mno, lakini haina matokeo. Na kwa hivyo katika hoja hiyo ya kuimarisha maombi tukaona kwamba Roho Mtakatifu huleta mtu karibu sana na Mtakatifu Yawe. Kwa hivyo hayo yote tulikuwa tukiyajadili, na kwa hivyo tunaendelea sasa katika hatua ya 6 na ambayo huwezesha huduma na kusudi. Tutasoma kitabu kile cha Kutoka 31 mstari wa 2 na wa 5. Kitabu ni cha Kutoka 31 mstari wa 2 hadi wa 5. Tukaangalia vile Roho Mtakatifu huweza kuimarisha huduma. Neno linasema hivi: angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Yawe katika hekima na maarifa na ujuzi Na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Kwa hivyo andiko hili unakuta kwamba Baba wetu Yawe anamzungumzia mtumishi wake Musa na kumwambia kwa hakika amejaza mtu huyu, na akamwambia ni nani, na amempatia roho yule ambaye atakayemsaidia kuwa na ubunifu, ataweza kumsaidia kuwa na hali ya kutengeneza vitu ambavyo Mtakatifu Yawe alivyovitaka vikatengenezwa katika nyumba ya maombezi. Na kwa hivyo tunaona kwamba Roho Mtakatifu ana majukumu mengi, na tusidhanie tu kwamba Roho Mtakatifu tutamfungia katika ibada. La hasha, Roho wa hekima vile vile pia anaingia watu katika taaluma mbalimbali ikiwa wanamcha Yawe. Na kwa hivyo tukaona kwamba Roho Mtakatifu humwezesha mtu kuongoza vizuri. Roho Mtakatifu humwelezesha mtu kuwa mbunifu, ukavumbua mambo ambayo yanakuwa ni ya maana ya kuwasaidia watu na hasa katika nyumba ya Baba. Vile vile tukaona kwamba Roho Mtakatifu anawezesha mtu akawa na hekima. Na hekima ni hali ile ya kuweza kutumia maarifa ambayo Baba wetu ameyapeana. Tukaona pia wanaohudumu katika madhabahu, wanaohudumu katika nyanja mbalimbali, wanatumika kutumia Roho Mtakatifu kama mafuta ndani yao, na vile vile pia anaweza kutusaidia katika biashara. Na hapo tunamwangalia hata Yosefu alivyookoa Misri, aliokoa kwa hekima ya kuleta ujuzi katika biashara, kuwekeza, na baada ya miaka 7 ya shida wao walikuwa tu wanashamiri bila kujua kama kuna mvua ama hakuna. Na katika hitimisho la funzo hilo tunapata kwamba Roho Mtakatifu huandaa waumini kwa kusudi lake la utaua ama la kiungu. Na kwa hivyo tumepata vipengele vingi na tazidi kuendelea katika kipengele cha 7. Katika kipengele cha 7 katika kitabu cha Yoeli 2 mstari wake wa 28, pale Roho Mtakatifu anapotenda mioyo hutubu. Kwa hivyo Roho akishukia mtu analeta ule uamsho na mabadiliko. Unakuta kwamba mioyo inaanza kusikia kwamba kuna kitu kimewachoma. Roho Mtakatifu anawaonyesha dhambi na makosa yao, na basi wanaanza kutubu. Wengine wasipotubu huwa wanatoroka, wanakimbia uwepo wa Baba. Lakini hata uende wapi, hakuna haja ya kumtoroka uwepo wa Baba. When the Holy Spirit convicts you of your sin, the best thing to do, kitu kizuri cha kufanya ni wewe ukaweza kutubu. Na vile vile pia tunaona kwamba maisha ya mtu hubadilika. Kama nilivyotaja na nitataja leo, kuna tamthilia ya kitabu nilichokisoma nikiwa shuleni ambacho kilikuwa kinasema kwamba mui huwa mwema, mtu mbaya anaweza akabadilishwa akawa mtu mzuri sana, kwa sababu Roho Mtakatifu ameingia ndani yake akamsafisha, akamtakasa. Na vile vile pia huyu Roho anapoleta ule uamsho ama mabadiliko, utakuta kwamba kunakuwa na revival in the congregation. Wakati watu walikuwa wanakaa vuguvugu, wanakaa baridi baridi, wanakaa hawajielewi, Roho Mtakatifu anapokuja anawakoroga, analeta uamsho, na mtu ambaye alikuwa ameregea anaanza kuinuka. Kwa hivyo vipengele hivyo 7 ni muhimu sana kujua vile kazi Roho Mtakatifu anavyotenda kazi katika maisha yetu. Na kwa hivyo tunapotimiza fungu hilo la 7, tunasikia kwamba Roho Mtakatifu huleta uamsho wa kiroho. Ninakuombea mtazamaji mpendwa, tukawa na uamsho wa kiroho nyakati ambazo tulizo, ili vijana ambao tuko nao wakaweza kubadilika, Gen Zs wakaweza kutaka hata kuhudhuria kongamano, wasiseme kwamba tuna Mungu lakini hatupendi kanisa, ili hali hata huyo Mungu anayetaja wako na yeye inakuwa kwamba hata hawamjui, ama kama wanasema wanamjua, vile wanavyomjua sivyo wanafaa kumjua. Na vile vile pia unaweza ukasema unamjua mtu, lakini swali ni yeye anakujua? Maana Masihi anasema kwamba kuna watu watakuja waseme tulifanya, tulitenda, waambie mimi sikuwajua, ondokeni mkaenende katika maovu. Si kwamba hakukujua kwa jina, si kwamba hakukujua ulizaliwa lini, lakini matendo unayoyafanya katika rada yake hayahesabiki. Rada ya Baba wetu Yawe yanayohesabika ni haki na kuachilia Roho Mtakatifu akaweza kuwa pamoja nasi. Na kwa hivyo tutaingia katika hatua ya pili, part B of this series. Na kwa hivyo nataka tupunge hewa kidogo, sikiza matangazo haya alafu tukaweza kurejea.
Shalom wapendwa, karibu katika kipindi chako Makaribisho ya Sabato.
Wakati maalum wa kujiandaa kuingia katika siku takatifu ya Yawe.
Ndivyo na sisi leo tunaambiwa tukaweza kujiandaa kwa ajili ya Sabato. Tujiandae vizuri ili tukaweza kufurahia Sabato.
Wakati tumeingia Sabato ni pumziko. Kwa hivyo tupumzike na tutupumzike vile inavyostahili.
Sabato ni siku ya kupumzika. Baada ya kufanya kazi na umechoka, unaulizwa ukaweza kupumzika. Na jambo la pili, Sabato ni siku ya kukusanyika mbele zake Baba wetu Yawe.
Sabato ni siku iliyobarikiwa, siku ya kupumzika, kuabudu na kukutana na Yawe kwa kina. Ni wakati wa kuweka kando shughuli za kila siku na kugeukia uwepo wake. Kupitia kipindi hiki utajifunza jinsi ya kujiandaa kwa Sabato, kuingia katika utakatifu wake na kuufungua moyo wako kupokea neno na baraka za Yawe. Jiunge nasi kila Ijumaa kuanzia saa 12 jioni kupitia Messianic Voice TV. Usikose makaribisho ya Sabato, mahali pa kuanzia Sabato yako kwa utukufu na amani. Karibu Sabato. Shalom.
Karibu tena mtazamaji mpendwa, tunapoendelea na funzo la ushawishi wa Roho Mtakatifu katika maisha ya waumini. Na nashukuru sana kwa sababu ya wale ambao wamejiunga pamoja nami. Dennis Chirchir, nimeona maswali yako na najua kwamba kuna wakati mwingine pia ulikuwa umeuliza. Asante sana kwa sababu ya kuwa katika darasa. Na swali lako ambalo umeliweka hapa, nina swali ambalo ningependa utufunze hasa wengi wasiojua. Je, pumzi ya mtu ni Roho Mtakatifu? Pumzi ya mtu ni Roho Mtakatifu. Haiwezi ikawa Roho Mtakatifu kwa sababu kila yeyote aliye na pumzi, kama kitabu cha Zaburi 150 inasema, si wote waliojazwa na Roho. Na kwa hivyo pumzi ya mtu inafanya akaishi, na hiyo ni pumzi ya mwanadamu. Kwa hivyo kuna pumzi ya mwanadamu na kuna pumzi Roho wa Yawe. Na kwa hivyo hapa tunajadili kuhusiana na Roho wa Yawe. Na kwa hivyo mwanadamu anapokufa, pumzi ya uzima humuondokea. Na mwanadamu anapokufa, yeye aliyejazwa na Roho, tunaona kwamba moyo wake unahifadhiwa ndani ya Masihi Yeshua, na Yeshua atakapokuja, mtu yule ndiye atakayepata sehemu ya ufufuo wa kwanza. Lakini watu hao wenye pumzi ya mwanadamu ya kawaida, unakuta kwamba hao wakifa watafufuka tena na wafe mauti ya pili, wakati ambapo roho yao pamoja na Ibilisi itaweza kuangamizwa. Kwa hivyo Dennis Chirchir, elewa kwamba kwa ufupi ni kwamba roho, pumzi ya mtu sio Roho Mtakatifu. Alafu hilo lingine unauliza tofauti ya Mungu Roho na Roho wa Yawe. Kwa hivyo hapa uelewe kwamba Yawe mwenyewe ni roho. Kumaanisha roho ni kwamba haonekani, hasikiki, lakini kama tutakavyoingia katika alama ambazo naenda kuzijadili jinsi roho amekuwa akitumika kama mfano, utakuta kwamba ametumika kama hewa. Wakati mwingi hata upepo unapopuliza hauoni, lakini unaona ushawishi wa ile upepo inavyotingiza miti. Kwa hivyo vile vile Baba wetu Yawe ni roho, haonekani kwa macho, na kwa hivyo yeye pia ametoa sehemu yake akagawia mtu. Kwa hivyo mtu anapojazwa na Roho Mtakatifu ni sehemu ya Roho wa Yawe, ni kukudondolea kipengele. Biblia inafundisha nikasema kwamba kile unachopewa kinaitwa arobani kwa Kiswahili, meaning it's a small deposit in you. Ametoa sehemu ndogo akakubelia. Kama vile unavyosikia watu wamekosa damu, alafu unaenda hospitalini unatolewa damu kiasi, mwingine naye akawekwa damu. Kwa hivyo vile vile pia Yawe anatoa sehemu yake. Na nimefurahia kutumia neno hilo damu kwa sababu bila shaka mtu hutolewa damu na mtu mwingine pia akaweza kuwekwa hiyo damu. Kwa hivyo asante sana Chirchir, na wale wengine ambao mngekuwa na maswali tutaendelea kuyajibu. Kwa hivyo tukirejea katika hali ya kumwangalia Roho Mtakatifu, tumesema kwamba, nikijibu Chirchir, kwamba Roho haonekani kama vile Yawe vile vile hawezi akaonekana. Lakini kuna vitu ambazo ndani ya Biblia zimetaja ambazo zinakuwa ni kama imageries. Imageries kwa Kiingereza, Kiswahili najaribu kutumia neno alama.
Mifano fulani ambayo inatumika ili ukaweza kuelewa Roho anafanya kazi katika njia gani. Ushawishi huo ambao tumeuzungumzia, Biblia inatupa mfano wa moto. Moto unajua kwamba unafanya utakaso kwa nguvu. Moto uteketeza, ikatoa makapi, ikabakisha dhahabu. Kwa hivyo vile vile Roho Mtakatifu amelinganishwa na moto. Moto pia huweza kuchoma makapi yakaisha. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anafanya kazi sawa na moto na amepewa mfano moto. Tunapewa alama nyingine ya mafuta, upako wa kumweka wakfu. Wafalme, manabii walimiminiwa mafuta. Kwa hivyo ule mtiririko wa mafuta ni mfano wa Roho Mtakatifu kwamba unapojazwa Roho ni mafuta. Na hayo vile vile tuwe mafuta tunajua yamewahi kuwasha taa. Mafuta vile vile pia husaidia mahali ambapo ni pagumu pasikuwe na friction, na kwa hivyo Roho vile vile anafanya kazi ya sampuli hiyo ndani ya maisha ya waumini. Vile vile pia katika kitabu tunapata, tutaangalia mafungu hayo, maji, uzima na burudisho. Maji ni uzima, yakikosa mvua ikose kunaanza kukauka. Na kwa hivyo Roho akiwepo ule ukavu haupo. Roho akiwepo pia unapokunywa maji unasikia kiu imeisha. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu kuna mahali anapotuburudisha. Walio na njaa na kiu, Roho Mtakatifu anapokuja yeye huwaburudisha. Mfano mwingine na alama nyingine imetumika katika Biblia ni mvua. Na tutapata kwamba uamsho na ukuzaji wa matunda. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia kwamba wakati mvua inaponyesha lazima tukaona mabadiliko. Ikiwa ni mahali kulikuwa kumekauka, unakuta mimea inaanza kuchomoka tena, na kwa hivyo unakuta Roho Mtakatifu tusaidia kuzalisha mambo ya kiroho. Na vile vile pia imelinganishwa na upepo kama nilivyosema, uwepo wa Yawe hauonekani, lakini unaweza kuta wakati upepo wa kisulisuli unavuma unafanya kazi ambayo wakati mwingine inabomoa, wakati mwingine inainua. Na kwa hivyo kipengele hicho kingine cha kumalizia hoja hii, najaribu kukimbia kwa sababu ya muda, tunakuta kwamba jinsi ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu asifanye kazi ama afanye kazi ndani yetu. Kwa hivyo unaweza kumruhusu Roho Mtakatifu akafanya kazi ndani yako ama ukaweza kumhuzunisha. Na kwa hivyo ukitaka Roho Mtakatifu atende kazi na wewe ama wewe utende kazi na Baba wetu kupitia Roho wake Mtakatifu, unafaa kuishi maisha ya kujisalimisha kwa Yawe, total surrender. Na unaposema total surrender ni kumaanisha kwamba umeangalia neno, unalisikiliza, analokuambia unalifanya. Yohana 2 mstari wa 5, mamake aliwaambia watu wale waliokuwa katika harusi ya Kana ya Galilaya, lolote ambalo Yeshua atakalowaambia lifanyeni. Na kweli walipotii, divai ikawa ni nyingi katika ile karamu ya harusi. Na kwa hivyo ikiwa Roho Mtakatifu atafanya kazi ndani yako, lazima wewe uonekane kwamba umtiifu, umesalimisha maisha yako kwa Mtakatifu Baba Yawe. Na jambo lingine la kumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu, utakuta kwamba kudumu katika maombi na ibada. Ya uwe mtu muombaji. Zakaria 12:10 nasema nitawapa watu roho ya maombezi. Kwa hivyo ukiwa unataka Roho Mtakatifu azidi kukaa ndani yako, Luka 11 tulisoma ikasema kwamba ombeni nami nitamuomba Baba atawapeni Roho Mtakatifu. Na tukasema kwamba usije ukakaa tu hapo ukiongojea siku ya Pentekoste kwamba ndio watu wanajazwa. Ujazo ni wa kila siku. Watu hujazwa kila siku. Na haya mafuta yanapotumika unahitaji kuongezeka. Hata leo hii nimeingia kwenye petrol station nikaongezea gari langu mafuta. Kwa hivyo unapoomba ni unazidi kuitisha nguvu mbele za uwepo wake Baba wetu. Unapojihusisha katika ibada, katika maabudu ya ibada, utamruhusu Roho Mtakatifu akafanya kazi ndani yako. Na vile vile pia ni vizuri kuwa ni mtu ambaye anasoma neno la Yawe. Unaposoma, Yeshua akasema kwamba hamjui kwamba neno ninalowaambia ndilo Roho. Ezekiel 46 inasema kwamba wakati nabii alipokuwa akitabiri, Roho akanijia juu yangu. Kwa hivyo ushawishi wa Roho Ushawishi wa neno unaweza ukasukuma roho ndani yako, kwamba ni maneno yamezungumzwa yakaingia kwa uzito ndani yako, yakainua ile imani, na kwa hivyo roho anaanza kufanya kazi pamoja na wewe unapokuwa unasoma maandiko ama unapokaa mahali ambapo maandiko na mafundisho matakatifu yanapozidi kufundishwa. Na ndiposa nasema asanteni sana kwa kujiunga nami katika kipindi hiki cha Karamu ya Neno. Na jambo lingine ni kuepuka dhambi. Ogopa dhambi, mtazamaji mpendwa, ogopa dhambi. Dhambi ni uasi. Kwa hivyo ikiwa wewe utaepukana na dhambi, basi Roho Mtakatifu atafanya kazi ndani yako. Na ikiwa umejazwa na Roho na kisha ukaanza kuogelea, kurudia ule uchafu uliosafishwa kama nguruwe. Ikiwa umejazwa Roho na kisha ukaanza kurudia yale matapishi yako, uchafu, dhambi, kama vile mbwa anavyofanya, basi utakuta kwamba Roho wa Baba atakuondokea. Kumbuka Daudi alivyosema, usiniondolee Roho wako. Alikuwa anaomba ombi hilo ni kwa sababu alikuwa amezini na mke wa mtu mwingine. Na kwa hivyo alipomulikwa na neno la nabii, aliguswa Roho, akaanza kuwa na maungamo ya kusema, Baba nisamehe, nihurumie, nifanye niimarike, ili nikawaonya watu wasije wakapitie katika barabara hiyo. Na kwa hivyo jinsi ya mwisho utakuta kwamba ukimtii mwongozo wake, Roho Mtakatifu vile vile pia wanazungumza. Na anapokuzungumzia ukawa kichwa ngumu, anakuzungumzia mara ya pili unawa kichwa ngumu, anakupa alama, anakuambia usifanye hivyo, unafanya tena, unafanya tena, hatimaye utakosa kuona Roho Mtakatifu akiweza kufanya kazi ndani yako. Kwa hivyo mafungu yalikuwa mengi, lakini kwa sababu ya muda nitaona kana kwamba nitaweza kukomea hapo. Na kwa hivyo tunaona kwamba ni vizuri mtu kuepuka dhambi, na ni vizuri kutii sauti ya Baba wetu Yawe, na ni vizuri kusoma neno lake, ni vizuri kudumu katika maombezi, na vile vile kuishi maisha ya kujisalimisha kwa Mtakatifu Baba wetu Yawe. Asante sana kwa kujiunga pamoja nami. Na kwa hivyo hitimisho la wiki hii katika funzo letu la kumwelewa Roho Mtakatifu, nitasema hivi: Roho Mtakatifu hubadilisha maisha, hubadilisha tabia. Roho Mtakatifu hubadilisha mawazo, na Roho Mtakatifu ni nguvu za kiroho za waamini. Dunia inahitaji watu wanaoongozwa na Roho, kama inavyosema katika kitabu cha Warumi 8:14, ambayo wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wangu. Inahitaji watu kuongozwa na Roho ili kutimiza kusudi lake Yawe. Anaposhawishiwa mtu katika hali ya ujazo wa Roho Mtakatifu, hofu hugeuka kuwa ujasiri. Roho akija ndani yako, mambo uliyokuwa unaogopa, unapotishiwa imani yako na mtu anakuonyesha kifo, Roho Mtakatifu anakuambia siogopi kifo, maana tayari unaona umevuka kutoka katika dunia ya sasa, umeingia ndani ya Yeshua na mawazo yako yako kule juu mbinguni. Na vile vile pia udhaifu hugeuka kuwa nguvu. Kwa hivyo tukijazwa Roho, mahali ambapo kunaonekana kuna mapungufu, Baba wetu anaweza kutusaidia. Somo hili tutazidi kulipanua kesho. Ninakuuliza mtazamaji mpendwa ukajiunga nami mwendo wa saa 4 mchana tutakapokuwa tunafundisha katika ibada, ili kuweza kutia mkazo jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alivyo wa maana ndani yetu. Na mbona tunafanya hivi katika msimu huu? Ni kwa sababu tunakaribia sikukuu inayoitwa Pentekoste, na sikukuu hiyo ndipo pale ambapo watu walijazwa Roho wote, wanawake kwa wanaume, watu wote kwa ujumla, na Roho Mtakatifu hakubagua kwamba anaanguka juu ya wafalme wala manabii, alianguka juu ya wanafunzi wake Yeshua waliokuwa wanamuongojea. Na mambo haya yakatukia yakiwa ni katika mpangilio wa utimizo wa maneno ya manabii. Yoeli akasema haya yatatendeka. Vile vile pia wakati ambapo Yeshua, wakati ambapo Mtakatifu Yawe alimpatia Musa sikukuu ambazo walikuwa wakizitumikia, kama tulivyoangalia sikukuu ya Pentekoste, tunakuta kwamba ililenga ujazo wa Roho Mtakatifu, na kwa hivyo inafaa tukaweza kupata mambo hayo. Na vile vile pia Roho Mtakatifu akiingia ndani yetu, machafuko hugeuka kuwa uwazi. Ni heri tungajazwe na Roho ili mahali ambapo panakaa giza giza, mwangaza ukazidi kuwa mwingi. Andiko la mwisho ni Wagalatia 5 mstari wake wa 16, enendeni kwa Roho Wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Hilo ndilo jambo ambalo ni wasia wangu wa mwisho. Endelea kufikiria ni vipi nitaenenda katika roho nisitimize tamaa za mwili. Maana kitabu cha Warumi 8:6 inasema kwamba mawazo ya kimwili ni kifo, lakini mawazo ya kiroho yanaleta amani na uhai teletele. Mtazamaji mpendwa, dakika zangu ambazo nimepewa katika Messianic Voice TV zimefika mwisho. Muda wa kipindi cha Karamu ya Neno ni kuanzia saa 6 hadi mwendo wa saa 7, na basi sitataka tuharibu mpango wa the other program. Ni mimi wako mchungaji SK Ng'ang'a nikikutakia Sabato njema, na vile vile pia tujiunge nami katika kipindi cha makaribisho ya Sabato jioni ya leo, mida itakapowadia. Yawe akubariki na kukulinda. Yawe akuinulie nuru za uso wake na kukufadhili. Yawe akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Mwokozi wetu Yeshua Hamashia.
In a world constantly searching, searching for light, searching for truth, Messianic Voice TV has stood as a beacon. For all of us here, this is more than a broadcast. It's a calling. From the profound depths of Yahweh's teaching to the joyous celebration of the Sabbath, we have journeyed together. Side by side, we've explored the sacred text, uplifted spirits, and nurtured faith, guided always by the power of His Word. We've graciously brought you inspiring programs such as the WordFest Show, Safari na Mawimbi ya Maisha, The Wheat and Chaff Podcast, Karamu ya Neno, Kiugo Kia Moyo, Ukarabati wa Ndoa, Biblical Movies, Request Our Songs, and so many more. Every Sabbath, every message, every show, a testimony of the trust you placed in us. You, our cherished audience on Facebook at Messianic Voice TV, you are the heart of what we do. You are the why we strive, why we grow, and the why we remain committed to sharing His eternal message. On behalf of the entire Messianic Voice TV family, we express our deepest heartfelt gratitude, your unwavering support, your uplifting comments, your dedication to seeking Yahweh's truth. They inspire us every single day. We began this journey with a simple vision to bring hope, understanding, and fellowship into your home. And because of you, that vision continues to blossom. As we look towards the future, we invite you to remain on this journey with us. Continue watching, continue sharing, continue supporting Messianic Voice TV. Together, let us keep His voice echoing, bringing light to every heart, every family, every corner of the world. May Yahweh bless you abundantly.